Hii ni mara ya tatu kuongea na kuongelesha William Samoei Ruto, rais wa nchi ya Kenya. Hii ni mara ya tatu, na nikakwambia kibali ya Mungu, uwepo wa Mungu, the grace and favor of God and the Spirit of God has departed from you. And this is the third time. Hii mambo imenikuta kwa sababu katika kitabu cha Samueli 16, 14 na 18 mpaka 18, chapter 14, 16 and 18, it is always about, talks about the depart of the Spirit of God from someone. Na wakati Roho wa Mungu ameondoka, kila mtu anakosa. There is that defining protection. There is that defining favor. There is that defining grace. Ile inakuwa na mtu kibali, yani na watu wanasikia sauti yako wakati ule unaongea. Hii wakati wa mambo hii ikiondoka, utaona watu wanakudhihaki, watu hawakusikizi, na ile maneno unaongea ndani yako si kanuni kulingana na vile Mungu anastahili iendelee. Wewe mwenyewe na mdomo yako juzi ulisema kuko na watu wa sufuria walikuwa wanakusumbua na walienda nyumbani na hawatarudi tena. Hivyo ndio ulisema. Unaona vile maneno yote yote ukitoa, yani ikifika masikio ya watu inaenda mrama, inaenda ikiwa baya. Watu wanaichukua, wanaanza kuiga na kuanza kuona ni nani ulikuwa unaelekea, ni nani ulikuwa unasema hivyo, kwa sababu Roho wa Mungu alikuondokea. Nchi ya Kenya, Roho wa Mungu ameondoka, na ndio unaona kuko na echoes of wars, kuko na watu wanaongea maneno kuhusu watu kupigana. Unaangalia kama ule msichana mama wa Garissa vile alitoa matamshi yake, na sasa vile kuliko watu kadhaa wameaga dunia, na ikali hakuna wewe au Murkomen umekasifu hiyo maneno. Kuko na mambo inaendelea hapa, unasikia hata watu unasikia wanaanza kuogopa kwa sababu ya ile matamshi ya watu, kwa sababu wakati ule nchi haina mwelekeo, wakati ule nchi Roho wa Mungu ameondoka, wameondolewa kibali, wameondolewa the divining protection ya Mungu. Tom, Dick and Harry, they come to that country. Na ndio unaona watu wa nchi zingine wamekuja kuharibu nchi ya Kenya, kwa sababu maandishi inasema wakati ule nchi itaenda mrama na Mungu, wakati ule nchi haitasikiza Mwenyezi Mungu kupitia wanabii wake, kupitia watumwa wake, naye Mungu ataleta watu wasio wa lugha yao, na wataanza kuwapotosha, wataanza kuwadhihaki, wataanza kuwapiga. Ile maji yao watakuwa wakinunua, kuni zao watakuwa wakinunua, na kila kitu watakuwa slaves in their own country. Today, Kenyans are slaves in their own country. That is what the Bible says. Na ni mzuri kusomanga Biblia, na ni mzuri kukua na neno la Mungu ndani yako, kwa sababu Roho wa Mungu akikuongoza lazima useme hiyo maneno iko ndani ya Biblia. Na hatujui tunaelekea wapi, na hatujui tutaenda namna gani. Lakini when a spirit of God departed from someone or from a country, that country imetolewa the divine protection yake completely, unless God mercy is upon them. Huko mbele nilikuambia si kuzuri. Huko mbele si kuzuri, ni kubaya. Tukiendelea kutakuwa kubaya zaidi, unless we seek the divine power of God. Kwa sababu hamusikii wanabii wa Mungu, hawasikii watumwa wa Mungu, hakuna mtu mnasikia kwa sababu ya kiburi yenyu ile iko ndani yenyu. Kwa sababu ya kiburi hakuna mtu wa Mungu mnamwambia kujeni mtuambie tunaenda namna gani. Na wale wako wale wanajifanya ni wa Mungu, lazima wapatiwe pesa ndio waweke kwa mfuko ndio waseme Mungu amesema, na Mungu hajasema. Wanakaa kama wale wanabii wa mtu alikuwa anaitwa Ahab. Walikuwa 450, walikuwa wanamwambia vile anataka na vile roho yake inataka na vile mafikio yake inataka. Lakini kulikuwa na mtu mmoja wa Mungu alikuwa anamwambia usiende vita, kwa sababu ukienda vita hautarudi. Alikuwa mmoja tu. Lakini kulikuja mfalme mmoja akamwambia, hapa hakuna mtu wa Mungu hata mmoja wa kutuambia tukienda vita tutashinda au tutashindwa. Akamwambia ni mtu mmoja tu, mtu hana jina, mtu hata hana pesa, mtu ni hivyo tu. Lakini Mungu wa roho wa Mungu alikuwa ndani yake na Mungu alikuwa anamtumia. If we are not going back to the God, akiwa hatutarudi kwa njia ya Mungu, hii nchi itapiganwa, hii nchi itaangamia, hii nchi itakuwa na damu. Namwambia hivyo kama mtumishi wa Mungu. Hii kitu imenisumbua na nimesema mara ya tatu, Roho wa Mungu amekuondokea. Roho wa Mungu ameondokea nchi hii. Nanyenyekea nikisema hivyo. Mkitaka kunipiga munipige, mkinitaka kuiga maneno yangu ni sawa sawa, hiyo ni shauri yenu, lakini mdomo yangu imetoa maneno ile mimi najua na naisikia. Hii maneno tukienda huko mbele, kuko na mtu mmoja atasema kulikuwa na mtu wa Mungu alisema kitu. Mungu amlinde na Mungu alinde nchi yake.
I keep seeing an earthquake hitting Nairobi. And there's a day I even saw like buildings. I saw the word buildings demolished or destroyed because of the earthquake. I've been having this word for months now, I should say. I should even say years. Maybe, is it 2 years? I think maybe from 2023, 2020, I'm not sure. Let me not lie. From 2023, 2024 hapo. I've been seeing it over and over again, but right now it just became so strong. So God has given me words before, like he has shown me things before that are going to happen, and then they would happen. Many, many things, but he has never released me to speak on them. This is the first time that God is showing me something that is about to happen and is telling me to speak on it. So it's around, I think, 2 days ago. It's past midnight, so let's just say 3 days ago. And when I was asking him to tell me more about the earthquake, I received Jeremiah chapter 5. If you have time, you can read Jeremiah chapter 5. And I asked for another confirmation, and then I found myself in the book of Jonah, Jonah chapter 3, where the people, Jonah was being sent to warn the people. The people had turned out, they were doing bad things. So there's a lot of things zenye tunafanya as a country, as a city, especially in Nairobi, that is grieving God. And a lot of things have happened. If you live in Nairobi, you know the amount of things that have been taking place, most especially the blood that has been shed, the blood that has touched the ground is a lot.
So if you're prayerful, God is asking for us to pray, to repent for the blood that has been shed, the blood that has been poured, the blood that is crying out from the ground, because a lot of stuff has happened. Like, it's been all over the news. Yeah, so for the past like 2, 3, 4 years, a lot has been happening in Nairobi. So let's go into repentance, guys. Let's go into repentance. Let's go into repentance. Let's plead with God. Let's pray. And let's try and pray for mercy, basically. Yeah, pray for mercy. And let's give God the sacrifice of repentance. This is an order from the king that the officials and no one to eat anything. If you're able even to fast, because in the book of Jonah, when the word came that judgment was coming, the king asked everybody to fast. They fasted mpaka with their cattle, their cows and whatever. They all fasted. They put on sackcloth and calamity was evaded. So I've delayed. I was supposed to release this word 72 hours ago, like 3 days ago, but I've delayed in doing it because number one, I was telling myself I am too small. Who am I to be addressing a nation? And I was like, probably I was just like looking down on myself, but I have not had peace. You guys know when God tells you, if you know, you know. When God gives you a word, when God gives you an assignment and you don't do it, your peace is taken away. I have not had peace for 2 days. I thought I was going into depression. I thought I was going into depression, but when I was having a video call with my girls a few minutes ago, I realized it's not depression. It's because I have not released what God has told me to release. So it's heavy on me. So I have released the word. We need to repent. We need to cry out to God, and we need to seek God. Because this earthquake is not something that is coming in years to come. Because before, the first time I started seeing it, it's been years now. And right now, it feels like it is getting closer and closer. So please, let's go into repentance. Please, let's pray about it. Let's ask God for forgiveness. Let's seek God. And also idols. We have present day idols, our phones, TVs, people in our lives, money. A lot of us have various different idols. Let's repent for concentrating too much on our idols as children of God, as the chosen of God. Let's repent and let's truly and completely turn away from our idols. I'm guilty of this too. Let's turn away from our idols. Let's turn away from the things we are exalting more than God. And let's turn back to God. Yeah.
Asante sana. Huyo ni mtumishi wa Mungu ambaye amesema kwamba amekuwa akitumia rais ujumbe, na hii ni ya tatu, yani mara ya tatu akituma ujumbe kwa rais, lakini ni kama inapuuzwa, ambapo ameweza kumtumia ujumbe mara nyingine tena akimwelezea tu yale ambayo umeweza kuyasikia kwenye hiyo clip ambayo umetoka kuyatazama sasa hivi. Vile vile kuna huo msichana wa pili pia ambaye amekuwa akizungumza ama akitabiri mambo, na sasa hivi ameweza kusema kwamba ameweza kuona yani inaitwa earthquake, yani hapa Nairobi ama mji wa Nairobi ameweza kuona earthquake ama kitu kama hiyo. So ni hayo tu na mengi ambayo umeweza kuyasikia kwenye hiyo clip. Sijui una maoni gani kuhusiana walichosema wawili hawa. Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section. Kama hujasubscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine, na kutakia jioni njema. Asante sana.